Na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amezindua mikakati kadhaa ya kushughulikia tatizo la ununuzi wa bidhaa kwa njia isiyofaa katika huduma ya vijana kwa taifa NYS.
Kadhalika, waziri ameagiza mamlaka ya kushughulikia ununuzi katika sekta ya umma PPRA ikuindua ukaguzi wa kina wa shughuli zote za ununuzi za NYS kuanzia mwezi Julai mwaka wa 2019.
Hatua hii amesema itasaidia kufanya marekebisho ya sera ya ununuzi wa bidhaa huko NYS.
Akizungumza afisini mwake katika jumba la Harambee kufuatia mkutano wa mashauriano na maafisa katika Wizara ya Utumishi wa Umma, mamlaka ya kushughulikia ununuzi katika sekta ya umma na maafisa kutoka huduma ya vijana kwa taifa NYS, waziri katika Wizara ya Utumishi wa Umma aliangazia ufichuzi wa hivi punde wa kashfa ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 2 katika chuo cha NYS huko Gilgil. Kashfa hiyo iliangaziwa kwa kina katika ripoti iliyotolewa na Tume ya Maadili na Kukabiliana na Ufisadi tarehe 7 mwezi huu. Waziri Ruku aliagizia mamlaka ya kushughulikia ununuzi katika sekta ya umma kuchunguza kwa kina shughuli za ununuzi za NYS kuanzia mwezi Julai mwaka 2019 hadi sasa.
I, pursuant to Section 35(2) of the Public Procurement and Asset Disposal Act 2015, direct the Public Procurement Regulatory Authority to conduct regulatory and compliance investigations with immediate effect of all procurement and disposal proceeding by NYS between financial year 2019-2020 and 2024-2025 in accordance with the powers under section 35, 36, 37, 38, 41, 43, and 43A of the Public Procurement and Asset Disposal Act.
Kadhalika aliagiza mamlaka hiyo kuwasilisha ripoti ya mapendekezo ya ushirikiano wa EACC na shirika la urejeshaji mali, huku akihimiza uongozi wa NYS kuwachukulia hatua za haraka za kinidhamu wafanyikazi watakaohusishwa.
I hereby direct the PPRA to prepare and submit its findings and recommendations, one, to the Asset Recovery Agency for restitution in accordance with Article 2265 of the Constitution of Kenya 2010. The Council NYS to institute disciplinary actions in accordance with Part 3 of the National Youth Service Act 2018, the Employment Act 207, and the Public Service Commission Act 2019 and the Fair Administrative Act 2015.
Katika hatua inayolenga kutoa mwongozo wa sera katika siku zijazo, waziri alimwagiza kamanda mkuu wa NYS kuwasilisha nakala iliyoidhinishwa ya mwongozo na taratibu za ununuzi kwa ukaguzi. Khalid Abdullahi, Darubini.